Kipenzi changu, waridi wa moyo wangu. Una jipya?
Mimi ni nani kwako?
Ah, nimeshaeleza. We ni kipenzi cha roho yangu, barafu wa moyo wangu, lahazizi. Hii ni mkalia nyongo. Eh?
Sasa kama ni hivyo, kwa nini haupendi kusikiliza ushauri au mawazo yangu?
Ah, sasa mimi nisisikilize mawazo yako baby, nisikilize ya nani? Mimi hakuna mwanamke naweza kumsikiliza zaidi yako wewe. Yes. And you know that.
Hivi ni mara ngapi nimekuwa nikipigizana kelele na wewe kuhusu swala la kuuza hizi mali zenu?
Oh. Kumbe bado ni swala la mali ndio linaloendelea. Baby, si nimeshakujibu. Hizi ni mali za wazazi, sio zangu.
Kwa hiyo kama mali za wazazi sio zako, hao wazazi wako wapi?
Kwenye macho ya kimwili hawako nasi, lakini kiroho bado wako nasi baby. That is impossible. Siwezi kuuza mali za wazazi wangu. Hii ni laana tunajitafutia ujue. Alafu ujue mimi na wewe tayari tushakuwa kitu kimoja. Laana yangu laana yako. Shauri yako.
Kelvin, I'm tired on this. Kila siku ni lawama, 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 lawama. Yaani hiyo ndio umeona fimbo kubwa ya kukwepa hili swala. Hivi unadhani laana zinapatikana tu from nowhere? Unaamka asubuhi laana, umetembea umeenda huku umeenda huku laana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Kuuza kitu ambacho si chako, ambacho hukukitolea jasho, ni sawa sawa na kudhulumu haki ambayo si yako. Ni sawa sawa na wizi. Mbaya zaidi, nafanya wizi wa kuwaibia wazazi wangu. Huoni kama ni laana hiyo?
Sasa kama ni mali ya wizi, mbona pale limeandikishwa jina lako Kelvin?
No matter, no matter, ni haijalishi. Baby.
Kwa hiyo unapenda uendelee kubaki na hiyo mizigo kila siku, tuwe ni watu wa mifarakano, hatuna mawasiliano mazuri, hatuna furaha, hatuna amani na mapenzi yetu, kwa sababu mara umeenda ofisini mwanamke wako kwa kuchanganya, mara mjomba wake kafanya nini. Hivi unapenda hivyo eh? Unadhani na enjoy?
Hata kama ukisema niuze, wale bado wana asilimia 50 zao tu.
Hapana, utakapouza hawatakuwa na nguvu tena ya kukuvamia, kwa sababu utakuwa umeuza na unajitafutia cha kwako wewe. Uza nyumba, uza gari, uza mpaka kampuni, yani uza kila kitu ulichoandikishwa na mama yako, uza. Alafu then tuanze upya, mimi nitakuwa nawe bega kwa bega.
Natamani nifanye kama unavyonielekeza, lakini
Lakini nini Kelvin?
Lakini siwezi Loveness.
Ambacho kinakuzuia ni kitu gani?
Mali mimi sio mwenye, sikuzitafuta. Wapo waliopambana, wapo waliotoa jasho lao kwa ajili ya hivi vitu.
Si walipambana kwa ajili yako? Na wewe pambana kwa ajili ya familia yetu hivi, na kwa hiyo na sisi tuje baadaye tuzae watoto waje tena kwenye mimali ya urithi ya babu na bibi.
Hapana, ngoja nikwambie kitu. Tunaweza kuzitumia hizi mali kuzalisha za kwetu, alafu za wazazi zikabakia kuwapo, ambazo hata mwanetu atakuja ataendelea kuziongoza, na za kwetu pia zitakuwepo. Kwa nini tuuze? Mbona sioni sababu? Kujitafutia matatizo tu. Kiukweli mimi siwezi.
Na hiyo sababu kubwa inayokufanya uwe mzito. Unapenda mimi ninavyokuja pale, yule mwanamke wako ananiangalia kwa dharau, ananipandisha, ananishusha, au by the way mmerudiana, mna mahusiano yenu chini chini. Unaona utakapoiuza ile kampuni, tukahamia kwenye kampuni nyingine, utakuwa mbali naye. Hicho ndio kinachokuumiza.
Wala mimi sifikiri hivyo unavyofikiria wewe, na wala sipo huko. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Nakupenda kuliko kitu chochote kile.
Unanipenda mbona unisikilizi Kelvin?
Nakusikiliza, lakini this is impossible. Yaani hili ni swala la kifamilia. I can't, siwezi. Siwezi Loveness, and you know that.
Familia yako kwa sasa hivi si ni mimi?
Yes, of course.
Sasa au na familia nyingine?
Familia yangu ni wewe. Nakupenda sana Loveness.
Don't touch me. Yaani ukitaka mimi na wewe tuwe sawa, tuwe na maelewano mazuri, naomba uza kila kitu. Tena na mimi nikiwepo.
Kwa nini unang'ang'ania sana hilo swala? Mbona unanitia wasiwasi? Kwa nini unang'ang'ania sana hilo swala? Nimeshakwambia siwezi kuuza mali za wazazi wangu. Kwa nini? Shida nini? Mbona kama ni pesa nakupa, kila unachokitaka kipo. Shida iko wapi?
Mimi nataka uuze.
I can't, siwezi. And I'm done. If you have any problem, Just tell me. But for this, I can't. I can't, and I'm telling you, I can't. You have to respect. Heshimu maamuzi yangu.
Okay, fine. Safi, vizuri, tena vizuri sana. Usiuze sawa baba, baki nazo na mimi nakuacha, naendelea na maisha yangu. Utakapokuwa tayari kuuza kila kitu chako, utanitafuta.
Okay, fine, fine. Kama upo hapa kwa sababu ya hizo mali, fine, go. Ah, mapenzi yananichanganya, mwanamke ananichanganya, kampuni inanichanganya, mali, mali. Hivi wanawake wamekumbwa na kitu gani? Kila wanachozungumzia ni about money, about money, about mali, pesa. Stupid.
Umekuja tena kwa Msapwilu? Ujio wako mimi naufahamu tangu jana, kwa sababu niliota ndotoni kwamba leo Loveness anakuja.
Kwa kweli mganga, kwanza kabisa nianze na shukrani. Mambo ulionifanyia yameenda kama nilivyotaka. Yaani pongezi ziende kwa hiyo mizimu jamani. Yaani mganga, sina la kuongea.
Sawa, lakini unabidi utoe shukrani. Toa sadaka kidogo hapa, wazee nao wafurahi, kwa sababu kazi ile niliyofanya ni kubwa. Umetaka jamaa akupende, sasa hivi anakupenda tena mapenzi mubashara.
Sana. Yaani unajua anipenda vibaya mno.
Nilijua kwamba utarudi hapa useme kwamba mzee asante, mimi ndo Msapwilu kiboko wa viboko. Hapa mjini wote wananijua mimi ni nani.
Kabisa. Ila kuna swala dogo linanitatiza.
Swala gani hilo bibie?
Kunipenda ananipenda, ananisikiliza kwa upande fulani, lakini kuna kitu tunashindwa kuelewana, anajifanya mbishi sana.
Ndio. Aha. Sawa.
Mimi nahitaji auze mali zote alizoachiwa na wazazi wake, lakini kila nikijaribu kuongea naye kuhusu hilo swala naona anakuwa mzito sana. Sasa nimeamua nitumie nguvu ya ziada.
Nataka umfanyie nini tena?
Yaani mganga, mimi nikimwambia baba nichezee bolingo hapa acheze. Nikimwambia nataka kula kuku alete. Yaani nimfanye kama ndondocha. Kila nitakaloongea sasa hivi, nimwambia baba leo nataka utembee uchi, atembee.
Bibie, haya ulioleta leo ni mazito. Kama dawa ya kumfanya akupende nilikupatia. Sasa hivi mapenzi mubashara, mnapendana. Unataka tena awe ndotocha? I say.
Nikimwambia imba batabata hapo aimbe. Yaani mimi anifanye mimi ndo niwe Mungu wake wa pili wa duniani. Mganga sijui unanielewa.
Sawa, basi nimekuelewa. Sasa basi nitahitaji uniletee boksa yake kesho saa 7 mchana. Tuweze kumaliza kabisa shughuli. Awe ndondocha juu yako, asiwe ndondocha kwa wengine, hapana. Awe na akili zake timamu, jamaa handsome boy, anafanya shughuli zake za kijamii, za kiserikali. Lakini akikuona wewe, yani kama yule kichaa alotoroka Milembe bila cheti cha daktari.
Ndio maana nakupendea mganga Msapwilu. Kwa hiyo boxer tu kila kitu kitakuwa sawa.
Leta boksa yake hapa kwa Msapwilu kesho saa 7 mchana, kabla lile jua la utosi lile alijaachia yani. Muda ule tukiweza kuongea na wazee na kuitengeneza hiyo dawa mara moja.
Basi saa hilo halina shida. Saa 5 nipo hapa, hiyo saa 7 itakuja kunikutia hapa.
Sawa.
Aya basi baba, mimi naomba nikuache, ila kesho nikija nakuja na zawadi zako.
Ndio. Ndio.
Yaani utafurahi. Na likitiki hili mimi nitakuhamishia hata kilinge hiki. Nitakuleta kwangu.
Wazee hawatokubali kuhamishwa kienyeji yenyeji. Hapa ndo kwa Msapwilu alizaliwa babu, mjukuu mpaka kitukuu katika kilinge hichi. Umenielewa vizuri Loveness? Karibu sana.
Nimekuelewa.
Hii ndo ngome kuu ya Msapwilu.
Asante.
Panaitwa Mtakuja tu kama ulivyokuja leo.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache.
Sasa hivi upumzike Victoria. Unajua umezunguka sana. Kwa sasa hivi nakuonea huruma. Inatakiwa upumzike kidogo. Wateja wengine sasa hivi watafanyaje? Watakuja.
Hamna dada, kwa sababu hapa mimi nipo kazini.
Na pia hata kama Mary unamuona akienda kuzunguka huku, akienda kuzunguka huku, mimi nikizungukia huku.
Hivi unajua unazunguka sana kuliko hata Mary. Hata Aisha mwenyewe hazunguki hivyo. Yaani unazunguka sana Victoria. Hey, kwanza nashukuru Mungu kunipa mtu kama wewe, mtu sahihi. Sasa hivi pumzika. Kwa sasa hivi tusubiri subiri tu wateja hapa hapa wawili watatu na imani watakuja. Chakula chenyewe kibaki kidogo.
Ah, sema unajua nini? Mimi waga napenda ninapofanya kazi. Yaani japo nimeajiriwa ila waga napenda nifanye kama kazi yangu.
Ah, mimi
Kwa sababu hapa mimi ndo napata nini? Napata somo. Kuna yeye na kesha mimi nashangaa nakwambia dada bwana mimi nafungua mantilie.
Mimi nakujua Victoria kwa kazi tu unafanya sana, yani wala huna shida. Salama,
Karibu. Karibu shehe.
Basi haya, mimi niko hapa namalizia malizia.
Haya.
Shehe Mlake.
Niambie.
Fresh, habari za kazi?
Salama, si wewe?
Na mimi niko poa.
Za ulikotoka?
Ah, nilipotoka fresh kabisa ila nilikuwa nimekumisi sana.
Hata mimi naona leo tena umenitembelea tena.
Vipi, unaendeleaje na kazi hapo?
Ah, kazi kwa namshukuru Mungu sana inaenda na 200 200 zangu napata.
Maokoto.
Maokoto hivyo hivyo tu. Lakini vipi lakini huko mambo mengine yanaendaje?
Kama mengine hivyo hivyo, unajua wanasema siku zote Mungu amtupe mja wake. Unajua hapo siku zote unasema kila jua linapopambazuka ndipo kila riziki ya binadamu inaandikwa. Unaelewa? Kwa hiyo unapambana huku na huku, kikubwa yani mkono uende kinywani, unaelewa? Ya, tunapambana kibishi, tuendelee kupambana na maisha kila siku kama hivi. Ya.
Na vipi kuhusu Kelvin, hali yake na inaendeleaje?
Sema kweli kuhusu Kelvin mimi sifahamu. Maana mara mwisho toka nilipogombana naye ofisini akanifukuza, niligombana naye sana, akasema nisimpigie simu, nisimtafute, yani mimi na yeye urafiki wetu basi. Ushaelewa? Yaani mpaka leo hii mimi sija kunyanyua simu yangu nikampigia Kelvin wala yeye kunyanyua simu yake akanitafuta. Unaelewa? Yaani kwa sababu toka siku zile ulipompigia simu usiku, yani akalaumu sana mimi natembea na wewe hivi na hivi. Yaani tuligombana sana sana. Unaelewa? Yaani mpaka sasa hivi sijui taarifa yake yani kabisa.
Ila mimi ningekuomba tu kitu kimoja shemeji. Unajua wewe na Kevin ni marafiki wa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi sioni kama nyinyi kuna haja eti kwa sababu tu za kawaida labda urafiki wenu uishe. Mimi ningeomba